Ni wakili Fatma Bakari Barayan. Leo nimejumuika na kina mama wenzangu kukashifu matendo ya gender based violence ambayo imetokea, na nilisema kwamba tuiche hiki kikao leo kwa sababu jamii inatakikana kuelewa mambo mengi kuhusu gender based violence. Kama vile wenzangu wameongelelea, gender based violence imekuwa very rampant. I think sahii iko over 45% since 2022, na sana sana inafanyika kwa wale wa miaka 18 mpaka 49, lakini sahii tunaona hadi watoto wadogo wale. Kwa hivyo kuna sheria mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba mwanamke ama mwanamume anakuwa protected. Nikianza na katiba yetu ya Kenya under article 27, 28 and 29, tumesema kwamba kuna right to be treated with humane dignity, kuna freedom of not being discriminated, kuna ile right not to be treated with cruelty. Kwa hivyo tunaangazia gender based violence, inaangazia masuala mengi, iko na many perspectives, si tu kuwa sexually harassed ama kuwa sexually assaulted. Gender based violence, it goes to economical emotions pia. Tunaona kama vile mwenzangu ameangazia hapa akisema kwamba kuna wababa wanapigwa, that is economic violence. Vile vile inatokea kwa gender, kwa wanawake na pia kwa wanaume. So mimi kama wakili nimesema kwamba kuna haja, ninafanya sana kesi nyingi sana za gender based violence, lakini where I see the gap is ni kwamba kuna ukosefu wa kupata elimu kwa jamii, ni sheria gani ama ni haki zao ni gani ama ni vipi wanasaidika. Tukianza na katiba yetu, tukianza na Protection Against Domestic Violence Act, kuna hiyo sheria ambayo kina mama ni lazima waelimishwe ama pia kina baba lazima waelimishwe. Kuna pia vile vile Children's Act, kuna the Sexual Offences Act. Hizo zote kuna haja ya kuwa sisi, mimi nikiongezana na wanawake wenzangu na mawakili wenzangu, kurudi kwa jamii na kuelimisha. Na sisi tumesema kwamba mimi hivi karibuni ninaenda kuanzisha legal clinics ambazo zitakuwa ni free of charge. Unakuja pale, una consult, tuna kuadvise, kutakuwa na mawakili wenzangu pale, wale ambao watakuwa na kesi zao wanataka usaidizi pia watashauriwa na kupata usaidizi. Yangu ni kukemea zaidi. Juzi juzi tumesikia pale ni Magogoni, if I'm not wrong, ama ni Magogoni, yes, yule kijana ama mtoto aliyeuliwa Gloria. Vile vile tukasikia na Likoni yule dada yetu Elizabeth ambaye ni Elizabeth ambaye alikatwakatwa akatupwa kule Shelly Beach. Vile vile tumesikia cases in Nakuru, cases in Kilifi, kesi ya mtoto yule Kezia. What is happening in the society? Lazima kuna haja ya kuwa mashirika yote, wanasheria, serikali, pia kina mama, jamii yote, wazee wa mtaa, kila mtu, mapolisi, tushirikiane, tuelimishane pale inawezekana, tusaidiane pale inawezekana. Sana sana sisi jamii tunaficha, sijui kwa nini tunaficha. Mimi I attend to most cases and unapata kwamba immediately kile kitendo kilifanyika either kwa kijana ama kwa mtoto wa kike, imechukua takriban wiki 3 ati in the name of kujaribu kusettle out of court. Kuna kesi zingine unaweza settle out of court, lakini kuna kesi zingine kama hizi, whether you like it or not, lazima ipitie mkondo wa sheria. Ndio maana unapata watu wengi wanakuwa charged kupitia penal code, wanakuwa charged kule kotini, wanashtakiwa na hatua zinachukuliwa. Lakini pia vile vile twafaa tujiulize maswali, je, ni nini tena baada ya hatua imechukuliwa? Leo mtu atashikwa, ataenda, ataconfess, atafungwa, lakini what is next kwa yule mama ambaye mtoto wake kama vile huyu mamake Gloria, mtoto wake ambaye aliuliwa, alidhulumiwa, ama what is next kwa yule kijana ambaye amekuwa sodomized, ama yule mdada ambaye amekuwa raped, ama yule mwenye amepigwa, ama yule ameharibiwa jinsia yote? Lazima tuangalie masuala ya mental health pia. Kwa hivyo katika vile vikao vya legal clinics kutakuwa na ushirikiano na idara zote ili kuja kuelimishana. Mtu akitokea na kile kitendo, they need to understand what is the next step. Wengine hawajui, mtu anabaki ananyamaza, anakaa peke yake. You have to go and report. Nenda hospitali, nenda uripoti, sheria ichukuliwe, na baada ya sheria kuchukuliwa, ni jukumu letu sisi jamii, jirani yako aliyofanyikiwa kile kitendo, je, unamsaidia vipi ile mental status kidogo uirudishe pale ilipokuwako? Isikuwe tu tunasema in the name of kuna jengwa ama kunatengenezwa gender based violence, inaitwaje hizi centers, but we are seeing nothing about it. What is the impact there? It does not stop at developing ama kujenga zile centers. What is The next step. Ndio maana sisi kama mawakili tunahakikisha kwamba hata ikiwa umepelekwa kotini, utaratibu ufanyike, utaratibu ufanyike ili yule mtu apate haki yake, na baada ya hapo sisi mawakili wenyewe huchukua jukumu na kurudia yule mteja wetu ama yule mwenzetu kujua, je, baada yule amefungwa ni nini hali yako. Unajua it's good to check on one another, umenielewa? Kwa hivyo sisi tumesema ni lazima tuje hapa tukemee hiki kitendo cha gender based violence, all forms of gender based violence. Even female genital mutilation is a form of gender based violence. Na huu mjadala jana tulikuwa live on TikTok tukielimishana mimi na dada zangu wengine ikiwemo Sheila, Violet, Totos na wengine hata Mheshimiwa Kuche, na tukasema kuna haja kama Mombasa na pia kina mama tuungane tu, tuamue tu tufanye mkutano leo. Tunafanya mkutano, tunaita everybody anaitwa kuja kuelimishwa kuhusu masuala ya gender based violence, kwa sababu haitokei tu kwa mtoto wa kike, pia baba zetu wanaumia. Kuna wanaume kule nje wako na bibi zao wanaumia. Nilikuwa napeana mfano wa scenario, mtu ako anafanya biashara zake, pengine anachukua mali kutoka Kongowea, anavuka feri, akifika nyumbani kile kidogo alichopata, unaona kwamba bibi yake anamkemea, we vipi nini. So nikisema hivyo, nikipeana mfano, gender based violence iko broad, it's economical violence, it's emotional violence, it even has to do with sexual harassment, sexual assault na hizo zote. Kwa hivyo tutakuja, tutazidi kuelimishana kupitia redio, lakini tunakuja pia mashinani. Legal clinic yangu itakuwa ni kila sub county naenda hata mahali ambayo ni very accessible kwa kila mtu, kila katika mwenye anatoka eneo ward lile. Mukuje, mkaribishwa, muje muulize maswali yote mnayotaka. Nitakuwa na mawakili wenzangu pale, tuelimishane, tusaidiane kama jamii ili kuhakikisha kwamba ile amani ilikuwepo ya watoto wetu, kwamba anaweza kwenda kwa jirani akacheza. Ama saa hii hata watoto wa mzazi yuko vile, usiende kama wacheza ni kuone tu hapo nje, hakuna kwenda kwa fulani. Yani tumekuwa na ule uoga mpaka yule rafiki yako ama ndugu yako pia wa kiume mwenye ulikuwa unajua huyu ni ndugu yangu, hakuna kitu anaweza mfanyia. Pia tumekuwa na ile hofu kama wazazi, hatuwezi kuruhusu watoto wetu kwenda kwa sababu unahofia masuala kama haya. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi naomba ushirikiano idara zote za serikali, jamii, wazee wa mtaa, chief, everyone, tafadhalini tujumuike, tuelimishaneni, tuhakikishe kwamba tumecondemn hivi vitendo na pia tumehakikisha jamii imerudi katika usawa wa misingi ya dini na misingi pia ya jamii. Asanteni.